Yu bwana, sasa hivi msanii Diamond Platnumz bwana amechafukwa. Yaani ukisikia amechafukwa ni kumaanisha amerudi tena kwenye gemu upya baada ya mishemishe zake hizi za ndoa kumalizika. Sasa hivi amerudi tena na ameweza kurudi kikubwa, kwani ameweza kuachilia magoma mawili hayo ya moto kabisa kabisa. Watu wakijua ni nyimbo moja tu hii ambayo amemshirikisha Bien, lakini sio nyimbo moja bali kuna nyingine. Huyu mwamba Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote bwana ameamua kukinukisha. Sasa hivi kuna ile nyimbo moja inayojulikana kama vile Katamu Katam Tam, ama unaweza ita tu Katamu, ambayo ni nyimbo nzuri. Ameweza kumshirikisha msanii mzuri sana ambaye anatokea maeneo ya Kenya 254 kule, na ni msanii ambaye ana heshima na adabu na pia anafanya vizuri katika mziki wake wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Msanii huyu natumaini namjua, ila kama humjui nitakwenda kukuwekea picha zake hapa na utaweza kumtambua. Msanii huyu bwana anajulikana kama vile Bien. Bien msanii mmoja mzuri tu, na kumbuke kuna baadhi ya manyimbo ameweza kuyapiga na ambayo ni makali sana. Kuna nyimbo moja akuwa ameshirikishwa na msanii Marioo ambayo ilikuwa ni nyimbo nzuri, iliweza kuhit sana na kutamba sana. Verse yake anakwambia tulipatana Bongo Mikocheni kozangu na bichi na kulo pepo wa bahari. Bwana, nakumbuka hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo hiyo ni verse ya Bien kwenye nyimbo aliyoshirikishwa na Marioo. Bien pia ameshirikishwa na Harmonize na pia na Darasa. Yani sasa hivi msanii ambaye anatambulika sana, msanii wa Kenya ambaye anatambulika maeneo ya Tanzania, basi ni Bien, sio mwingine, ni Bien mtazamaji. Sasa hivi ameweza kushirikishwa tena na msanii mkubwa sana East Africa hapa ambaye anajulikana kama vile Simba la Masimba Dangote, wengine wakimuita kama vile Diamond Platnumz. Nadhani nyimbo yenyewe umepata kuisikiza mtazamaji. Kama bado unaweza fika pale YouTube uandike Bien, yani uandike Diamond featuring Bien, utaisikiza nyimbo yenyewe. Hiyo ni ngoma ya kwanza tu mtazamaji ambayo inajulikana kama vile Katamu. Ni nyimbo ambayo imeimbwa kwa mdundo wa rumba, seti ya mapiano la singeli imepigwa kwa mdundo wa rumba, na kama kawaida unajua Bien mambo na rumba, basi rumba ni ule mziki kama unakaa kama Lingala hivyo Kikongo. Basi Bien ndio mziki wake ule, sababu Bien anatokea kwenye band inayojulikana kama vile Sauti Sol, ambao ukifika ni mambo ya kupiga mziki, basi kwenye band huwa wanajulikana sana. Sasa mziki kama rumba ama Lingala, basi hii ni miziki yake Bien. Sasa mtazamaji, sijui unaona nani kwenye ile nyimbo ameweza kufinikwa. Kama hujapata kusikiza, kapate kusikiza, afu niachie kwenye comment section hapa uniambie, undondoshie comment yako, uniambie unahisi ni nani amemfunika mwingine kati ya Bien na Diamond Platnumz. Hiyo ni nyimbo ya kwanza tu ambayo msanii Diamond Platnumz ameiachilia hivi karibuni, na hata pia kuna nyimbo nyingine na kwenda kukuelezea ambayo pia Diamond Platnumz ameiachilia hivi karibuni. Yaani ameachilia ngoma mbili kwa pamoja zikiwa zote ni audio, video zake bado hazijatoka. Anakwenda kuelezea ngoma nyingine, lakini kabla tuendelee na hiyo nyimbo nyingine, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio inazidi kukupa burudani kamili na inazidi kukupa habari zote zinazotrend mjini hapa katika mitandao mingi ya kijamii, iwe YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, basi habari zote tunazidi kukuwekea. Cha msingi tu usahau kusubscribe, kulike, comment na pia una share kwa marafiki zako na ndugu na majamaa ambao pia wao wangependa kuzipata habari kama hii. Sasa tusipoteze muda, tuende kwenye main point ambao pia ni kuhusiana na wimbo mwingine wa Diamond Platnumz. Kama mwanzoni nimekutajia Diamond Platnumz dondosha nyimbo yake akiwa amemshirikisha msanii Bien. Sasa hivi kuna nyimbo yake moja inaitwa Babu. Bwana, hilo ni mapiano moja kali. Ni nyimbo iko kwa mfumo wa mapiano hivi ambao ndio mfumo unao trend sana sana. Bwana, ikifika ni upande wa mapiano Diamond Platnumz anakuwa ni mkali sana Kwani kumbukwe ana mangoma mahit mengi ya kidunia, ikiwemo Shu. Kuna nyimbo nyingine inajulikana kama vile Komasava. Hiyo hasa mama piano huwa zinamkubali sana msanii huyu Diamond Platnumz. Sasa hivi ameamua kudondosha mapiano nyingine inayojulikana kama vile Babu. Sijui nyimbo yenyewe inaimba ya tulia babu tulia, mida bado tulia. Bwana, kama hujisikiza hiyo nyimbo, fika pale YouTube uandike Babu ya Diamond Platnumz, utaweza kuisikiliza vizuri tu. Ni nyimbo kali na ni nyimbo nzuri ambayo inazidi kufanya vizuri, japo kuna watu wanaponda sana, wanasema kwamba amapiano zile ni mziki wa South Africa ama ni mziki wa Sauzi, kwa Mandela kule South Africa. Sasa hapa tunataka tuone Bongo Flava ndo ambayo inazidi kuhit hapa kwetu, na ukitoa nyimbo ya Bongo Flava ikihit dunia nzima, basi hapo tunakubali wewe ni mwamba. Lakini sasa Komasava imehit dunia nzima, lakini sio mziki wa Tanzania, ule ni mziki wa South Africa ama Sauzi kule, kwa sababu sisi sote tunajua kuwa amapiano ni nyimbo za South Africa kule, huwa ndio nyimbo zao, sababu kila nchi huwa iko na nyimbo zake specific. Kama vile Kenya unajua ni Gengeton, bwana Kongo unajua ni rumba, alafu ukiingia Tanzania ni Bongo Flava. Yani kila nchi ina jina ambalo limepatikana kutokana na nyimbo zao na vile ambavyo wanazipiga. Sasa kitendo cha ngoma ya Diamond Platnumz Shu na hii Komasava kuhit, ni kweli zimehit dunia nzima, zinatambulika, lakini sio Bongo Flava, zile ni amapiano. Kwa mtu atakayesikiza atasema hawa jamaa wanatokea South Africa, hata jua ni Bongo Flava. Sasa watu wamekuwa wakiponda hii nyimbo mpya ya Diamond Platnumz, huku akisema kwamba Diamond Platnumz anapenda kuiba biti za wenyewe kutoka South Africa na kuzipigia, kuzibadilisha na kupigia nyimbo zake. Bwana, sijui wewe unasemaje kwenye comment section, kapate kundondoshia comment kama unahisi ya kwamba Diamond Platnumz ngoma hii ameweza kufanya kibabe zaidi, ama kama pia wewe unazidi kuponda, unaweza ukaniandikia comment kwenye comment section pale ya Umbea Media TV. Usisahau kulike na kusubscribe, tunazidi kujulisha. Kuna mambo mengine pia, kuna Konde Boy ameweza kudondosha kionjo cha wimbo wake. Lakini hii tazama video nyingine hapo mbele nitakuwa nimeweza kukuelezea mengi kuhusiana na mwanetu Konde Boy ambaye pia naye anapenda ushindani. Subscribe.